Hapa. Mimi kuna wakati baada ya kuapishwa kama mbunge wa Malindi, kuna wakati mimi na yule mstahiki gavana tulikuja tukakwaruzana. Umeelewa vizuri? Tulifanya nini? Tulikwaruzana, tukawa hatuwezi kuketi katika meza moja. Yeye akisema left, mimi nasema right. Yeye akisema hivi, mimi nasua nami nasema hivi. Nikaketi nikapata wazee wakaniambia, Mheshimiwa mbunge, wewe hivi vita vyako pamoja na gavana ukiendelea navyo, je, utakuwa unajenga ama utakuwa unabomoa? Nikaketi siku hiyo nikajifikiria, nikasema mimi nikiendelea na vita na huyu gavana, tena si vita, so mnajua nyinyi wanasiasa tulivyo, vita vyetu huwa ni vya mambo vidogo vidogo tu. Leo hii utaona watu wamekwaruzana, kesho tuko katika meza moja tunakula pamoja. Ndivyo wanasiasa walivyo. Kwa hivyo nyinyi kama wananchi msijibebee mizigo ambayo si yenu. Leo utanitukana mimi Amina Mnyazi, uone ya kwamba basi umefaulu. Kesho yule ambaye aliyokufanya unitukane, tuko katika meza moja tu. Haya, tutaangaliana vipi kisha? Tutaangaliana vipi? Nirudi katika stori yangu ya mstahiki gavana. Wakati mimi niko na hasira na Mung'aro huku tukiteta kwa sababu za kitoto, kwa sababu za kipuzi, kwa sababu zenye ambazo tungekaa tukaelewana mambo yaweze kusonga mbele. Nikiangalia wabunge wenzangu, Owen Baya pale Kilifi North yuaelewana na Mung'aro, naona kule kwake miradi anamiminiwa. Nikiangalia ndugu yangu kule Paul Katana kule Kaloleni anaelewana na Mung'aro, nikiangalia miradi anafanya nini? Anafanyiwa. Nikiangalia mbunge wa Ganze Kenneth Tungule ambaye hatuko hata katika chama kimoja, yule yuko pa, sisi tuko ODM, lakini kwa sababu ilikuwa mimi sitaki kusikizana na Mung'aro, Mung'aro naye sasa akawa yule mbunge mwingine wameshikana, miradi anafanya nini? Anamfanyia. Nikaketi nikapiga hesabu, nikasema 2027 ikifika, sitaki kurudi kwa wananchi nije niwaambie ya kwamba mimi sikufanya maendeleo kwa sababu nilikuwa sisikizani na mstahiki gavana. Tunaelewana vizuri hapa? Ni hikma si hikma? Ni utu uzima si utu uzima? Kwa sababu mimi sikujiweka mimi mbele, niliweka watu wa Malindi mbele. Nikasema ya kwamba tukiendelea sisi viongozi wawili kupigana, watu wangu hawatapata yale maendeleo ambayo wanayoyahitaji, kwa sababu lazima yule gavana apate mtu wa kumsukuma, wa kumwambia ya kwamba hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi, si ndio vifanyike? Hawezi yeye kulala na kusema hapa kwahitajika hivi, hapa kwahitajika hivi. Yeye ni gavana mwenye ambaye ako na maeneo bunge 7. Kwa hivyo hapa lazima kila mtu avute kwake. Nikajiweka mkutano, nikasema wakati mimi nimeweka hasira, wabunge wenzangu wanafanyiwa miradi. Nikasema kwa sababu ya watu wa Malindi nitarudi nyuma, na nikarudi nyuma, nikaweka kiburi changu chini, nikajishukisha, nikamwambia mstahiki gavana, watu wangu wa Malindi wanahitaji maendeleo na tunahitaji tushikane, tufanye kazi pamoja ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Na tukaombana msamaha. Lile dukuduku langu ambalo nilikuwa niko nalo nikamwambia yeye, naye dukuduku lake ambalo alikuwa ako nalo akaniambia. Nikamwambia sisi ni viongozi, haina haja tuendelee kuteta, tushirikiane kwa sababu ya watu wetu waliotupigia kura. Na mimi namshukuru mstahiki gavana, tangu siku hiyo tulipopatana mpaka saa hizi, Mheshimiwa Rafiki tena ukamwambia tunashukuru kwa sababu tangu tulipopatana mpaka dakika hii hakuna kitu ambacho mimi nitamwambia gavana atakataa kunisikiliza. Lakini kama ningekuwa sikurudi nyuma nikajifikiria na nikasema hivi na hivi na nikasema hapana, kisha Mung'aro ni mkubwa wangu. Mung'aro yuko katika siasa saizi miaka 20 tangu ni meya mpaka saizi ni gavana, ameona jua mbele yangu.
Na nikaona hapana, huu ni mkubwa wangu, lazima mimi nisikizane naye. Nikisema hivyo ni kwamba kuna umuhimu wa viongozi ndani ya Malindi na kaunti kushirikiana. Kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu kila mtu amepatiwa ile kazi yake, lakini cha maajabu ya hii kazi ni kwamba kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Lazima hii laini, huu msururu.